Hali gani mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Karibu katika update za kimichezo. JEMEDARI Saidi baada ya mchezo wa Young Africa dhidi ya KMC kutamatika katika dimba la CCM Jamhuri Morogoro, na wananchi kwenye mchezo huo walishinda kwa magoli 3-0. JEMEDARI anasema Azam TV tafadhalini sana ise, mpira ukifika kwenye benchi wachezaji tunawaona vichwa tu kama wanaogelea. Habari za uhakika kabisa ni kwamba mwamuzi Ramadhani Kayoko amesalimika kupata adhabu baada ya ushahidi wa video kutokuwa clear wazi, hasa kutoka upande wa engo tofauti tofauti na ile aliposimama yeye. Mwamuzi akaliona tukio, ushahidi ulikuwa unategemeana ni video kutoka Azam TV ambao wao wana haki za kuonesha mechi za ligi kuu ya Tanzania bara. Ilikuwa Morogoro kuiona mechi ya Young Africa dhidi ya KMC, wakati narudia nikatazama ile video ambayo ilikuwa inaonyesha move iliyozaa bao la kwanza mbele ya Young Africa. Benchi la ufundi la KMC, Azam TV, kweli mlikuta ligi yetu ikiwa si chochote si lolote. Aisee, mnaonesha mechi halafu mpira ukifika eneo la mabenchi ya ufundi wachezaji wanaonekana kuanzia mabegani tu, kichwa na vichwani, huku chini miguuni, wala mpira wenyewe hamuuoni. Hapana, mnatuonea sana sisi wateja wenu wa ving'amuzi ambao ni wapenzi wa soka. Binafsi sijawahi kuona kitu kama hiki kwenye zama hizi za sayansi na teknolojia. Mtatukasirikia sana tu, lakini mnapaswa kutuonyesha soka inavyostahili. Suala la miundombinu sijui ni nini, wateja wenu haituhusu, hilo ni jukumu lenu. Nyinyi na sisi tuko kwenye mkataba wa biashara, tunawalipa pesa, mnatupa huduma. Sasa huduma ni nusunusu, kama sio sawa. Sisi wateja ambao ni wafalme tunapaswa kuonyeshwa mpira kila unapokuwa bila kizuizi, sio kwamba mpira ukienda eneo fulani hatuuoni wala mchezaji hatuwaoni, tunaona nusu kama wamezama baharini. Hatujui makubaliano yenu na TFF na bodi ya ligi Tanfootball na ligi kuu. Kama wangekuwa na wao wanathamini wadau wa soka, nadhani wangewaambia au watawaambia kwamba hii sio sawa, mbali na urafiki wenu, lakini ifike mahala muweke mbele masilahi ya mpira, ndugu zetu, ili tupate tunachostahili. Wadau kasirikieni, lakini rekebisheni basi ili tukae kimya na hatutaacha kusema. Beni Kazumari Mtipa akiwaonya na akiwaomba Azam TV kuboresha matangazo yao ya live ya mechi ambazo wamekuwa wakirusha, huku baadhi ya viwanja vikiwa na changamoto ya miundombinu, namna wataseti kamera ili kuweza kurusha matangazo live ambayo yatakuwa ni ya bora zaidi, tofauti na ambavyo tukishuhudia kwenye move ya goli la kwanza Young Africans, wachezaji wakionekana kuanzia mabegani kutokana kwamba jukwaa lilizuia kamera kuchukua picha vizuri zaidi ili wachezaji waweze kuonekana namna ambavyo goli limekwenda kufungwa, lakini kwenye goli watu walitazama vyema zaidi.